Bwana Yesu, Bwana Yesu, watanitafuta sana, hawataniona, hawataniona, maana damu yako imenifunika, damu yako imenifunika, niingiapo imenifunika, ninapotoka imenifunika, asubuhi imenifunika, na mchana imenifunika, na jioni imenifunika, usiku wote imenifunika, imenifunika, imenifunika katika jina la Yesu.
Hawataniona, hawataniona, maana damu yako inanifunika, damu yako inanifunika, niingiapo inanifunika, ninapotoka inafunika, asubuhi inanifunika, na mchana inanifunika, na jioni inanifunika, usiku wote inanifunika, inanifunika, inanifunika katika jina.
Damu inafuatilia. Unajua kufuatilia kwa maana ya kwamba ulikuwa unaishi Sumbawanga, ukaona maisha hapa hayaendi, naona huko Dar es Salaam nasikia watu wameenda wanafanikiwa, ngoja na mimi niende wapi? Niende Dar es Salaam. Kama ipo damu ya uharibifu inayokufuatilia, uwe na uhakika yale aliyokuwa anakukuta Sumbawanga atakukuta na Dar es Salaam. Ukaona tena hapa Tanzania, naona kila mahali nimeenda maisha yangu yanakuwa magumu, mi naona bora sijui niende Afrika Kusini nizamie au niende Ulaya. Uwe na uhakika kama kipo kisasi cha damu, hiyo damu itafanya nini? Itakufuatilia, inakutambua, inakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma pale Mwanzo, wakati Kaini anapewa adhabu na Mungu kwamba utatangatanga na ardhi itapiga kelele kwa ajili yako, akasema nitaenda wapi sasa? Ina maana kila mahali ninakokwenda nitajulikana tu. Kwa nini? Kwa sababu damu ya kisasi inakufuatilia. Ikifika mahali unasema mbona hapa watu wanijui lakini wananichukia? Ndio nimefika katika ofisi mpya, kwa nini watu wananichukia? Damu inapiga kelele kwa habari yako, inatamka kisasi, inafuatilia kila kitu unachofanya. Itafuatilia na watoto wako, inafuatilia na kazi yako, inafuatilia biashara yako, inafuatilia chochote, mipango yako inafuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, damu inafuatilia. Damu inakufuatilia. Damu ya uharibifu inakufuatilia. Lakini sema, ninaye damu ya Yesu. Ninayo damu ya Yesu. Ninayo damu ya Yesu. Inanifuatilia pia. Inanifuatilia pia. Niingiapo nitokapo. Ndio maana neno linasema nikienda mashambani nitabarikiwa na nikienda mjini nitabarikiwa, kwa sababu damu ya Yesu inanifuatilia nikiwa mjini, nikiwa mashambani. Enyi damu za uharibifu, enyi damu za panya, enyi damu za mbuzi, enyi damu za makafara mnaonifuatilia, ninanyunyiza damu ya Yesu katika njia yenu. Haleluya, haleluya. Anayekufuatilia sina maana lazima anatembea, lazima kuna njia fulani anayoifuata mle mle, tembeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi kunaona wakati mnaweza mkavamiwa na siafu, unashangaa mmelala usiku, vup, siafu, unaanza kuwafuatilia njia yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua majivu, unafuatilia mle wanamopita. Ukifuatilia namna hiyo wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nifungue macho, macho ya rohoni, nione njia, nione njia, damu za uharibifu zinamopita kufuatilia hatima yangu, kufuatilia kazi yangu, kufuatilia biashara yangu, kufuatilia ndoa yangu, kufuatilia ubinti wangu, kufuatilia chochote nilicho nacho. Nionyeshe njia, nami ninapokea damu yako Yesu, damu ya kunyunyizwa. Ninanyunyiza kwenye njia zao mpaka kule makaburini, ninanyunyiza kwenye njia zao mpaka kule milimani, ninanyunyiza njia zao mpaka pale njia panda, ninanyunyiza njia zao chini ya mti mkubwa, ninanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa waganga mpaka kwenye madhabahu zao, ninanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, njia zao zote zikawe na utelezi, njia zao zote zikawe ni giza.
Inanyunyiza chini ya inanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa waganga pausa, inanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, njia zao zote na utelezi, njia zao zote leo ni giza. Damu ya Yesu, damu yako, damu yako nifunike katika jina la Yesu.
Damu yako inifunike katika jina la Yesu. Kuna watu ambao waganga, washirikina, wachawi, saa ingine wanajitokeza uso kwa uso, wanasema mbona wewe tukikufuata hatukuoni? Umeshawahi kusikia? Tunakutafuta hatukuoni, na mnioni, mbona niko hapa? Ah, hatukuoni. Bwana Yesu asifiwe sana.